Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Bado moja. Hapo hapo hujalipa kadi yako ya wanachama. Alafu sauti ipo juu, bado moja. Bado moja inapatikana vipi hilo? Tusitegeane kutafuta furaha ya timu yetu. Tuliichagua Yanga wenyewe. Yaani hamna kitu mimi kiukweli kinanifanya nijisikie vibaya kama unakwenda kwenye press kama bwana kagusie kidogo na wanachama wajisajili. Hivi nyie muioni timu ipofikia sasa hivi? Yaani wewe kama hutaki kulipia ada yako ya wanachama, usupport maendeleo ya klabu yako, unataka kufanywa nini sasa? Uongozi umejibana huu, umeenda kusajili top players kweli kweli. Wachezaji wakubwa. Kesho na kesho kutwa baada ya miezi mingapi hapa mnaanza kula bana sasa. Yaani sisi Yanga tushakuwa wanyonge sasa. Yaani Yanga ushakuwa mnyonge, unaomba Mungu Max asicheze vizuri ili Waarabu wasimtake. Mambo ya wapi haya? Yaani timu bana sasa Pacome anapocheza hivi watamchukua huyo. Lipia wanachama. Klabu hiyo ina hela abaki Pacome. Wewe unakaa kijiweni kutwa unaleta mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp. Huyu yao yao huyu sijui kama tadumu timu yetu. Tuombe tu Mungu. Mungu vipi sasa? Wewe ulipii wanachama 24,000 utaki kutoa. Pale tu Mungu bana yao yao huyu. Sasa kwa hiyo acheze chini ya kiwango ili abaki. Hatuwezi kufikia huko. Hii timu inabidi ya compete na hao wanatuchukulia wachezaji wetu huko, sijui mapiramidi huko tu compete huko. Wale sio wanatuzidi kwenye nini sha? Financial tu, si ndio bwana? Na sisi Yanga ndio tuna nafasi, mashabiki wenyewe na wanachama kutengeneza msuli imara wa kiuchumi wa klabu yetu. Hapa mnaposikia sauti hii sasa hivi jamani, mimi nimepewa measure nyingi za kufanya. Sio kwenye magrupu ya WhatsApp tuanze kutoana, sijui nini, hatutakii kufika huko. Hizi burudani tunazoshangilia za Yanga, hizi burudani gharama ndugu zangu. Ji mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile. Gharama ile jitu ukaa nalo. Signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga faulo. Wewe kwenye TV unaona mpira ka uchopu. Ule mpira una power. Yule mtu yuko vizuri. Kumiliki huyo mtu gharama kwelikweli ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari. Tena ulipokuwa huna aibu unaunda na grupu la WhatsApp Yanga Bomba. Yaani mtu alipii wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani. Anaweka pale na mimba yake, haya jamani kesho Chamazi. Sasa huyu Yanga gani huyu? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama. Na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu hao wamelipia mwaka jana. Yaani kama Yanga ishaisha. Yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekunja 4. Eh bana, twende basi benki zipo karibu hizo hapo, nendeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bado uje kubembeleze bana, sana nenda pale kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Ni waombe mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi kila mmoja amwambie mwenzake na sio kubembelezana. Bwana wewe unataka burudani ya Yanga. Hii timu sasa hivi tunakwenda kumechi na Al Merrikh hapa. Watu wanapiga hesabu, hii timu ikacheza nusu finali. Hii timu ina nguvu. Nilitoa takwimu siku moja pale nikawaambia last season mpaka tunacheza hatua ya finali ya CAF Confederation. Hii mlipata sio kama hii ni exclusive na hapa leo. Last season kutoka mechi ile ya Zalan, ukijumlisha zile mechi mpaka unafika mechi ya finali na Usma, bonus peke yake, jamani nazungumzia bonus peke yake, klabu ilitumia 1.3 billion bonus, yani kutoka mechi na Zalan pale. Wewe zichange zile mechi zako zihesabu mpaka finali, bonus hela ambayo imetoka imeenda mifukoni mwa wachezaji 1.3. Last season makusanyo yetu ya kadi ya wanachama ni 1.5 billion. Kwa maana yake unaona wanachama waliplay part yao kwa timu icheze finali ya CAF Confederation kimahesabu. Yaani kwamba bajeti ya wanachama msimu uliopita iliwasaidia viongozi kulipa bonus timu ikacheza finali. Ndio hesabu rahisi. Sasa kama utamu ule mnataka uhamie kwenye Champions League, alafu kazi yako ni kuunda magrupu ya WhatsApp, kulipa utaki. Tunachezaje hiyo finali sasa?
Jukumu la kuijenga Yanga bora, Yanga tishio, Yanga inayogopeka Afrika linaanza na wewe mwana Yanga. Wewe ndio askari namba moja wa kuitetea klabu yetu, na hauitetei kwa kushika mtutu wa bunduki, unaitetea kwa kushika kadi yako ya wanachama. Nimeshailipia, kama mwaka jana nililipa, mwaka huu nimesha renew. Uongozi umetengeneza njia nyingi kweli kweli, yaani haya mabenki.